Ukimwangalia anayemwekea yale yote mapassword ni mwenzake. Anasema kuna dokumenti za muhimu kwenye simu sitaki zijulikane. Kuna vitu, lakini unauliza unayemkimbia ni nani? Anakwambia watu. Mwongo. Anayemkimbia ni mwenzake. Mpaka leo mwenzako anajua serial number. Unayoingilia M-Pesa, sijui nini pesa, sijui nini pesa, password. Anajua. Kuna baba mmoja wakati anaenda hospitali wakamdai pesa za matumizi. Alikuwa sasa yuko hoi, inabidi pesa ikatolewe ATM kule, na si ile password anayo yeye na hawezi kumpa mke wake. Ilibidi itolewe kitanda cha hospitali iwekwe kwenye ambulance na yeye awekwe pale, ikasogezwa mpaka benki, akatolewa kwa kitanda, ndo akawaambia haya ondokeni sasa niweke serial number. Ndo akabonyeza akiwa hoi, ndo pesa ikatoka, ndo akachukua wakamrudisha kwa kitanda, ambulance inamrudisha hospitali akalipe bili. Hawezi kumwamini mkewe. Wanaishi pamoja lakini sio kwa umoja. Ni shida. Ndio maana nimewaambia nyie mtapigwa fimbo mkifikiri zingine naongea na nyie, lakini naongea na watu wa mataifa mbalimbali. Kuna watu familia paka zimegawana mpaka kuku. Kuna kuku za baba, kuna kuku za mama, kuna kuku za nani. Yaani wakija wageni wa upande huu inachinjwa ya upande huo. Wakija upande huu inachinjwa upande huu. Wakija wageni wa huyu nauli zitatoka upande huo. Wakija wa hapa nauli upande huu. Yaani ni shida. Alafu familia moja lakini wanaishi sio kwa umoja. Tabu. Mpaka nyumba zingine wanagawana mpaka sabuni. Kuna sabuni za kuogea baba ni ya kwake, mama na yeye na ya kwake. Yaani anapokwenda bafuni mwingine anakagua sabuni yangu asije akachukua. Kama ya kwake imeisha, anamuomba mwenzake, anasema sabuni yangu imeisha, anasema tumia hiyo, lakini ukatumie kwa uangalifu. Akiona hajamwamini, kuna baba mmoja kule kule kwetu alikuwa anachukua sabuni anamwambia mke wake sogeza kichwa hapa. Anasugua kwenye kichwa, anasugua hivi ili aende na ile sabuni amesugua kichwani. Kwa hiyo inabidi ukaoge kwa tekniki kwamba povu lishukie mwilini, maana ukiinama litaenda chini huku utashindwa kuogea sabuni. Hiyo ni familia wako pamoja, sio kwa umoja. Tabu. Sio kuona familia Mungu amewajalia wana gari lakini mke hawezi kupanda. Yaani hata kipanda atalimwa maneno mpaka mwisho wa safari. Mama siguse redio, wewe wewe wewe, hujui hata gharama yake. Kwa mama anakaa tu, anataka kufunga mkanda, usivute sana. Pole pole. Akifunga mlango unabamiza aje mlango na wewe. Mwisho mama anasema hey, hii tabu hii tembeleaga mwenyewe, nitapanda matatu. Bora nitembee kwa miguu na matatu yangu na amani kuliko kukaa kwenye gari la kifahari na masimango na maneno ya kejeli na mauzi. Wanaishi pamoja lakini sio kwa umoja. Ndio unajiuliza, mmenunua gari la familia, miaka mitatu inapita, mke wako kabisa wa ndoa hajui kuendesha gari. Alafu tunasema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Are you serious? Wewe sio mwanaume anayefaa kuishi na mke. Ulirukia ndoa, ulipaswa kuwa padri ukaishi kwenye majengo ya watawa. Yaani mke wako ni msichana mdogo, hajafikisha hata miaka mingi, umenunua gari, unashindwa kufundisha. Ina maana yeye hana miguu, hana mikono. Hakuna shule zinazofundisha driving school. Kama zipo unashindaje kumpeleka? Alafu majitu ya namna hiyo hamfundishi mkewe, Anaenda kumfundisha kimada wa nje, mwanamke wa nje. Yaani huyo wa nje ndo anajifunza gari, ndo ana nini gari. Mke wake kabisa wa kumzaa, hawakuzaa naye watoto. Huwezi kumfundisha. Siku unaugua unatafuta madereva wakati mke wako na miguu na mikono na macho. Alafu tukihubiri unasema amekosa cha kusema. Sawa, nimepata cha kusema kwa ajili ya mke wako. Amen. Na wengine mko hapa unabadilika sura, mpeleke shule. Ile ni mali ya familia, na yeye alikuwa naomba Mungu abariki. Tena wengine ulimuoa huna kitu, kupitia nyota yake, baraka zake, maombi yake, gari likapatikana, duka likaendelea, maisha yakanyoka. Alafu unapata gari utafikiri wewe ndio una miguu peke yako. Kwa nini umwamini mkeo? Ngoja nikwambie, madereva wazuri duniani ni wanawake. Usibishe bila kufanya research. Mimi nimefanya research. Hebu niambie, ajali nyingi zinazotokea, nyingi zinatokea wanazoendesha kina nani? Mwanamke ni mwangalifu. Tulikuwa tunaongea na pastor. Mwanamke akiwa kwenye usukani, hata ukimsalimia hakuoni. Hata ukisema huyu tunasali wote. We. Unajaribu kupiga na honi pe, anajua labda kuna boda boda mbele unayempigia. Mimi niko hapa, niko kazi. Unasema mama fulani kwa kweli amenipita hivi hivi. Sawa, utapitwa sana. Siwezi kusababisha ajali kijinga jinga. Eti nasalimia watu. Kama unanikumbuka nifuate nyumbani. Hapa niko barabarani. Wamama wako makini. Lakini sio hawa kina kokona ni kokona. Wao akiona Mkristo, Bwana asifiwe, huku gari linaenda. Akiona mzee wa kanisa, kesho kikao, kikao kesho kikao. Sasa fundisha mkeo. Kuna nyumba zingine mama hajui atakuwasha TV. Hawezi, yani tangu imeshanunuliwa hawezi kuwasha TV. Hawezi. Kwa hiyo mama anabaki tu, anakaa tu nyumbani kimya. We, mbona nani hajarudi baba? Paka tutoto tuwepo tukuekue ndo tujifunze utundu, ndo tunajua kuwasha. Yaani ndo kesi. Nani amewasha nani? Nani amewasha? Unajua kanuni? Unajua kanuni? Wewe unaweza ukaanzia kule wakati unataka uanzie huku.